Mtazamaji wa Kusaga TV, karibu katika taarifa maalum inayohusiana na chuo cha ESAMI, kwa maana kwamba Eastern and Southern African Management Institute. Chuo hiki ambacho kinaundwa na nchi 10 ikiwemo nchi ya Tanzania. Lakini katika chuo hicho mambo yamekuwa ni tofauti, watu pamoja na wasimamizi wa chuo hicho kuendelea kujipigia fedha ambazo ni mabilioni. Na mpaka sasa taarifa zilizopo ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa chuo cha uongozi wa ESAMI kilichopo eneo la Njiro hapa jijini Arusha, chini ya mwenyekiti aitwaye Simon Masanga, huyu ni raia wa Zimbabwe, amemuondoa madarakani mkurugenzi wa uchumi na fedha Profesa Martin Lwanga bila kufuata sheria za ajira na haki za binadamu. Masanga anatuhumiwa kuzuia ukaguzi unaohusisha upotevu wa dola 50,000 za Kimarekani katika chuo hicho, jambo ambalo bodi hiyo kwa kushirikiana na menejimenti ya utawala ilimuondoa mkurugenzi huyo raia wa Zimbabwe. Profesa Lwanga ameshika madaraka hayo chuoni hapo kwa muda wa mwaka mmoja na kufanya mabadiliko makubwa ikiwemo kuinua mapato ya chuo hicho kwa asilimia 13 ya mapato ya mwaka 2022, kubana matumizi yasiyo ya lazima, kujumuisha Watanzania kwenye menejimenti ya chuo hicho, jambo ambalo hapo awali halikuwepo. Pia alipigania masilahi ya wafanyakazi ikiwemo nyongeza ya mishahara, kuinua kima cha chini cha mshahara kwa asilimia 200, kuongeza posho ya elimu kwa watoto wa wafanyakazi kwa asilimia 100, kubadilisha miundombinu ya mwaka 1980 na kuweka ya kisasa pamoja na kujenga geti la kisasa linalotambulisha ESAMI, kuendeleza ujenzi wa jengo la ESAMI nchini Malawi, kuzuia matumizi mabaya ya kinga ya kidiplomasia. Kwa kifupi, kuna sababu 5 zilizosababisha kuondolewa kwa Profesa Martin Lwanga bila kufuata utaratibu. Uamuzi wa Profesa Martin Lwanga kujumuisha Watanzania kwenye menejimenti ya ESAMI, hiyo ni sababu ya yeye kuondolewa. Uamuzi wa Profesa Martin Lwanga kufanya mabadiliko makubwa kwenye masilahi ya wafanyakazi, kuwekeza kwenye miundombinu na kuinua kiwango cha chini cha mishahara ni moja ya sababu. Lakini tatu, kufanikisha lengo la watuhumiwa wa wizi wa dola 50,000, kuzuia ukaguzi kwa maana kwamba forensic audit na utakatishaji wa dola za Kimarekani 50,000. Lakini utawala uliopita wa Profesa Bernard Mwape kulinda masilahi yao, kulinda matumizi mabaya ya ofisi ya mwenyekiti wa bodi ya mwanasheria wa ESAMI. Lakini maelezo kamili yanafuata kwamba uamuzi wa Profesa Martin Lwanga kujumuisha Watanzania kwenye menejimenti ya ESAMI. Profesa Martin Lwanga alikuta menejimenti yote ya utawala wa Profesa Bernard Mwape ilikuwa ya wageni tu bila hata Mtanzania mmoja. Kila ambacho aliona sio sahihi na akaamua kubadilisha na kuongeza Watanzania wawili, Bwana Leons Malisa na Profesa Dr. Luke Yona. Uamuzi huo wa kuendelea na menejimenti ya mtangulizi wake pamoja na kuongeza hao Watanzania wawili ilimletea upinzani mkubwa sana, kwa sababu aliharibu mipango yao ya ufisadi. Uamuzi wa Profesa Martin Lwanga kufanya mabadiliko kwenye masilahi ya wafanyakazi, kuwekeza kwenye miundombinu ya kuinua kima cha chini cha mishahara. Alipoanza kazi, Profesa Martin Lwanga alianza kwa kufanya mikutano na makundi yote ya wafanyakazi ili kujua mawazo ya wafanyakazi wote bila kubagua. Kutokana na mikutano hiyo, alipata taarifa ya mambo mengi mabaya ambayo hayakufanywa vizuri utawala uliopita, ikiwemo pengo kubwa la mishahara, massive salary inequality, wafanyakazi kutoenda likizo, pengo kubwa la ada za watoto kwa wafanyakazi wanaolipiwa na chuo, ukosefu wa vitendea kazi, miundombinu ya chuo iliyochakaa, unyanyasaji wa wafanyakazi, unyanyasaji wa kijinsia na wajawazito, na matumizi mabaya ya kinga ya kidiplomasia, yani abuse of diplomatic immunity. Baada ya kukusanya maoni ya wafanyakazi, alianza kufanya mabadiliko, jambo ambalo halikuwafurahisha baadhi ya wajumbe wa utawala uliopita, hadi kukimbilia kwa mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga ambaye ni raia wa Zimbabwe kumshitaki kwa kile walichokiita matumizi mabaya ya fedha. Mojawapo ya mabadiliko aliyoyafanya ndani ya mwaka mmoja ya utawala wake ni kama ifuatavyo: kuongeza mapato ya chuo kwa asilimia 13, Ya mapato ya mwaka 2022, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kuongeza mishahara ya wafanyakazi na kupandisha kima cha chini cha mshahara kwa 200%. Alitoa amri wafanyakazi wote kwenda likizo, tofauti na utawala uliopita uliokuwa unazuia watu kwenda likizo. Kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, Profesa Martin Lwanga alikemea unyanyasaji na kuunda kamati ya staff welfare ili kupokea malalamiko ya wafanyakazi. Upande wa miundombinu, Profesa Martin Lwanga alianza kwa kuweka taa za barabarani, CCTV kamera, kuweka barabara marumaru paving, kuchimba visima ili kuanza umwagiliaji kwa maana kwamba garden, kutengeneza geti la mfano linalotangaza chuo, kuondoa mfumo wa vyoo vya mwaka 1980 na kuweka mifumo ya kisasa, kuboresha vitendea kazi, lengo likiwa kama alivyosema mwenyewe, makao makuu ya ESAMI yaendane na hadhi ya chuo. Kuhusu matumizi mabaya ya kinga ya kidiplomasia, Profesa Martin Lwanga alipokea taarifa kuwa kulikuwa na matumizi mabaya ya kinga ya kidiplomasia kipindi cha utawala uliomaliza muda wake. Alitoa onyo juu ya matumizi mabaya ya kinga ya kidiplomasia, yani diplomatic immunity, na kuahidi kuwa hatavumilia vitendo hivyo. Kila alipojaribu kutekeleza hayo yote, alijikuta ametengeneza maadui waliokuwa wamezoea kula pesa za chuo kwa manufaa yao bila kujali mustakabali wa chuo. Miongoni mwa watu waliopambana kumkwamisha Profesa Martin Lwanga ni mkurugenzi wa fedha na utawala Dr. David Kalaba, raia wa Zambia, mkurugenzi wa masoko na biashara Dr. Chengetai Magunje, raia wa Zimbabwe, na mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi ya Profesa Joseph Mumba, raia wa Malawi, mkurugenzi wa MBA Dr. Peter Kiuluku, raia wa Kenya, na wakili Sifo Limbe, raia wa Malawi. Watu hao waliungana na mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, na kuanza mbinu za kumtoa Profesa Martin Lwanga madarakani bila kufuata taratibu, yani serious abuse of office power. Lengo la utawala uliopita kuzuia ukaguzi wa wizi, forensic audit, na utakatishaji wa dola za Kimarekani 50,000. Management ilimueleza Profesa Martin Lwanga kuwa kuna malalamiko ya ubadhirifu wa dola za Kimarekani 50,000 keshi iliyochukuliwa na mkurugenzi wa fedha Dr. David Kalaba mwezi Oktoba 2022 kwa kutumia barua pepe bila nyaraka zinazoonyesha pesa hizo ni za nini na bila kuonyesha mpokeaji wa pesa hizo ni nani. Taarifa hiyo ilimfanya Profesa Martin Lwanga kwenda bodi na kuomba ruhusa ya kufanya ukaguzi wa hali ya kifedha ya chuoni pamoja na kuchunguza forensic audit ubadhirifu wa dola za Kimarekani 50,000 mali ya chuo. Dr. David Kalaba, raia wa Zambia, mkurugenzi wa fedha na utawala wa ESAMI, alichukua dola 50,000 za Kimarekani mali ya chuo kwa kutumia email. Alikula njama moja na mwenyekiti wa bodi Simon Masanga ili ampandishe cheo kuwa Deputy Director General ili kuzuia uchunguzi wa wizi dhidi yake. Pia alimshawishi mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kuzuia ukaguzi forensic audit kwa wizi wa dola 50,000 mali ya chuo. Alishirikiana na mwanasheria wa chuo Bwana Sifo Limbe, raia wa Malawi, kuandaa mashitaka ya uongo dhidi ya Profesa Martin Lwanga ili kuondolewa na kuwa huru dhidi ya uchunguzi wa wizi, ili wahusika muhimu katika kutakatisha dola za Kimarekani 50,000 mali ya chuo ni mhusika muhimu katika kutakatisha dola za Kimarekani 50,000 mali ya chuo. Kwa mshangao wa management ya wafanyakazi wa chuo cha ESAMI, bodi chini ya mwenyekiti wake Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, alizuia uchunguzi forensic audit wa dola za Marekani 50,000 isifanyike pamoja na uchunguzi wa hali ya kifedha. Kutokana na mazingira ya kutokabidhiwa ofisi na mtangulizi wake na hivyo kutojua hali ya kifedha na madeni ya chuo, Profesa Martin Lwanga aliona ni muhimu kujua hali ya chuo kifedha. Hivyo management iliamua kuunda kamati iliyoundwa na wastaafu wa ESAMI retire Dr. Jonathan Kilimba, ACPA John Majo, CPA Dr. Peter Mitiambo pamoja na mfanyakazi mwandamizi CPA Felix Kamau ili kumsaidia kujua hali ya kifedha ya chuo na ukweli na ubadhirifu wa fedha hizo. Ripoti ya kamati ilionyesha kuwa ni kweli kuna dola za Kimarekani 50,000 zilizochukuliwa na Dr. David Kalaba bila kufuata utaratibu na kukosekana kwa nyaraka muhimu za mnufaika wa fedha hizo. Kutokana na uchunguzi huo, Dr. David Kalaba Alikubali kupokea pesa hizo na kumpa mkuu wa masoko na biashara Dr. Chengetai Magunje. Dr. Chengetai Magunje, raia wa Zimbabwe, alishirikiana na mwenyekiti wa bodi Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, ili kupeleka mashitaka ya uongo dhidi ya Profesa Martin Lwanga. Pia anatuhumiwa na mkurugenzi wa fedha Dr. David Kalaba kupokea dola 50,000 za Kimarekani ambazo hadi sasa hazijulikani zilipo. Anatuhumiwa kutakatisha dola za Kimarekani 50,000 mali ya chuo. Taarifa ya kamati iliungwa mkono na wakaguzi wa mwisho wa mwaka, kwa maana kwamba annual audit, ambao walisema kwa kweli hela ilitoka bila kufuata taratibu na kukosa nyaraka muhimu. Baada ya matokeo ya ripoti hiyo, mkurugenzi wa fedha Dr. David Kalaba, raia wa Zambia, anayetuhumiwa kwa ubadhirifu, alikimbilia kumshitaki Profesa Martin Lwanga DG kwa mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, kwa kukiuka maelezo ya bodi ambao ndio waajiri wake. Kwa mshangao wa wafanyakazi na manejimenti, mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, alichagua kulinda ubadhirifu wa fedha za chuo cha ESAMI na kuungana na mshukiwa wa ubadhirifu Dr. David Kalaba. Toka wakati huo, mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga aliendelea kushirikiana na mkurugenzi wa fedha Dr. David Kalaba ili kumkwamisha Profesa Martin Lwanga DG katika kila alichokifanya hadi kumsimamisha kazi na mwisho kumfuta kazi bila kupewa haki yake ya kusikilizwa. Jambo la nne, utawala uliomaliza muda wake wa Profesa Bernard Mwape kulinda masilahi yao. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwenyekiti wa bodi Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, ambaye ni msimamizi wa utawala bora na kuzuia rushwa mahali pa kazi, alichagua kuwapandisha vyeo wafanyakazi waliompelekea malalamiko kwa simu, hivyo kuwazawadia vyeo Dr. Peter Kiuluku kuwa Acting Director General na mtuhumiwa wa namba 1 wa ubadhirifu wa dola za Kimarekani 50,000, Dr. David Kalaba kuwa Deputy Director General. Nafasi hii haikuwepo kwa miaka yote 24 ya Profesa Bernard Mwape, kila ambacho ni kinyume na kanuni ya utawala bora, uadilifu, kinga ya kidiplomasia na maadili ya kazi. Dr. Peter Kiuluku ni mhusika mkuu katika mipango ya kumuondoa madarakani Profesa Martin Lwanga bila kufuata sheria za kazi, kwa maana kwamba labor law. Amekuwa kwenye management ya Profesa Bernard Mwape kwa miaka 15. Kama asante, alizawadiwa cheo na mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kuwa Acting Director General. Alituhumiwa na mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kufukuza wafanyakazi wawili bila kuwasikiliza wala kufuata sheria za kazi. Ametoa vitisho, intimidation, kwa kuwafukuza mfanyakazi yeyote atakayepinga maamuzi ya mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kumpandisha cheo na kuwa Acting Director General. Jambo la tano, kulinda matumizi mabaya ya ofisi ya mwenyekiti wa bodi na mwanasheria wa ESAMI. Ofisi ya mwenyekiti wa bodi kuingilia utendaji kazi wa management ya ESAMI. Kazi kubwa ya bodi zote duniani ni kusimamia mipango mikakati ya kampuni, kwa maana kwamba strategic and corporate governance issues. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, kupitia kwa Acting Director General Dr. Peter Kiuluku, mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi ya Profesa Joseph Mumba, mapema mwezi wa 4 Aprili 2024 aliwafuta kazi wafanyakazi wawili ambao hawakuripoti kwenye bodi na kutoa barua za kuwaachisha kazi. Kama sehemu ya vitisho, intimidation, aliahidi kuwafuta kazi wafanyakazi wote watakaopinga maamuzi yake yasiyofuata utaratibu ya kumfuta kazi Profesa Martin Lwanga na kuwapandisha vyeo watuhumiwa wa uchochezi na ubadhirifu Dr. Peter Kiuluku na Dr. David Kalaba, kitu ambacho sio kazi ya bodi lakini ni kazi ya management. Katika tukio lingine, tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, uchunguzi ulibaini kwamba mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi Profesa Joseph Mumba aliwaeleza wafanyakazi kuwa yeye hakuwahi kupeleka mashitaka yoyote kwenye bodi dhidi ya Profesa Martin Lwanga. Akiwa kwenye kikao cha bodi mwezi Disemba 2023 nchini Namibia, Alishuhudia mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, akisoma mashitaka dhidi ya Profesa Martin Lwanga kutoka kwenye simu yake na kuyafanya kuwa agenda ya kikao, kitu kinachoonyesha ameweka watu wake ndani ya chuo kwa kumpa taarifa zisizo sahihi kuhusu Profesa Martin Lwanga. Profesa Joseph Mumba, raia wa Malawi, mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi, alikuwa mshindi wa pili kwenye usaili uliomuweka madarakani Profesa Martin Lwanga. Anakana kuhusika kupeleka mashitaka bodi dhidi ya Profesa Martin Lwanga na kwamba mashitaka dhidi ya Profesa Martin Lwanga yalikuwa ya mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga aliyosema kwenye simu. Alishirikiana na mwanasheria wa chuo Bwana Sifo Limbe, raia wa Malawi, na kutoa lugha za vitisho kwa walinzi wa geti na watu wa mapokezi kuwataka wamzuie Profesa Martin Lwanga kurudi ofisini. Alitangazia wafanyakazi kufuta kazi kila mtu atakayepinga maamuzi ya kumfuta kazi bila utaratibu. Profesa Martin Lwanga aliunga mkono kufukuzwa kwa wafanyakazi wawili bila kuwasikiliza. Utaratibu sahihi wa chuo cha kidiplomasia cha ESAMI kupokea malalamiko ya wafanyakazi kupitia kwenye kamati, yaani staff welfare, au mkutano wa wafanyakazi na kupelekwa kwa mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi. Katika kipindi hicho hakuna mkutano wa wafanyakazi uliofanyika wala kamati ya staff welfare haikupokea malalamiko yoyote kutoka kwa wafanyakazi kuhusu Profesa Martin Lwanga. Kitendo hicho cha mwenyekiti wa bodi kujifanya yeye ndiyo anajua matatizo ya wafanyakazi kuliko wafanyakazi wenyewe si tu kinaonyesha mazingira ya rushwa, pia kinavunjia heshima kama mwenyekiti wa bodi ya chuo chenye hadhi ya ESAMI. Ofisi ya mwenyekiti wa bodi kutumika kudhalilisha mkurugenzi wa chuo cha ESAMI Profesa Martin Lwanga, pamoja na kuwa ofisi ya mwenyekiti wa bodi ilipanga tarehe ya kikao mwezi mmoja kabla tarehe hiyo ilifichwa na kuwa siri, hali iliyopelekea mwaliko kumfikia Profesa Martin Lwanga masaa 12 kabla ya kikao bila kujali umbali wa safari kutoka Arusha kwenda Nairobi kilomita 284. Udhalilishaji wa namna hii wa mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kwa mkurugenzi wa ESAMI Profesa Martin Lwanga haukubaliki. Ofisi ya mwenyekiti wa bodi na ofisi ya mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi iliungana na mwanasheria wa chuo kuandaa mashitaka ya uongo dhidi ya mkurugenzi wa ESAMI Profesa Martin Lwanga. Katika hali ya mshangao kwa wafanyakazi, mwanasheria anayeripoti kwa mkurugenzi Profesa Martin Lwanga aligeuka na kuwa mwanasheria wa ofisi ya mwenyekiti wa bodi. Hali hii ilisababisha mwanasheria na mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kupanga mipango ya kumuondoa madarakani Profesa Martin Lwanga bila kufuata sheria mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mwanasheria wa chuo Sifo Limbe, raia wa Malawi, akiambatana na mwakilishi wa wafanyakazi kwenye bodi ya Profesa Joseph Mumba, raia wa Malawi, walikwenda geti la chuo na kutoa vitisho kwa walinzi na kuwaonya wasijaribu kumfungulia geti Profesa Martin Lwanga kuingia ofisini. Kitendo hicho cha uvamizi ni kinyume na mkataba wake wa kazi. Sifo Limbe, raia wa Malawi, mwanasheria aliyeshauri bodi kuzuia ukaguzi wa wizi wa dola za Kimarekani 50,000 kinyume na miiko ya taaluma ya sheria, alihusika kutoa lugha za vitisho, kwa maana kwamba intimidation, dhidi ya wafanyakazi wa mapokezi na walinzi na kuwataka kumzuia Profesa Martin Lwanga kurejea ofisini. Aligeuka na kuwa mwanasheria wa mwenyekiti wa bodi Bwana Simon Masanga kinyume na mkataba wa kazi. Ni mhusika mkuu wa kuandaa mashitaka ya uongo dhidi ya mwajiri wake Profesa Martin Lwanga kinyume na mkataba wake. Historia ya chuo cha ESAMI. Hiki ni chuo cha diplomasia kilichoanzishwa mwaka 1980 kinachomilikiwa na nchi 10, Arusha, Tanzania ikiwa ni makao makuu. Chuo hiki kilikuwa mali ya nchi za Afrika Mashariki EAC, Tanzania, Uganda na Kenya. Baadaye kwenye mkutano wa OAU uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, walizikaribisha nchi 7 za kusini mwa bara la Afrika: Msumbiji, Malawi, Zambia, Seychelles, Eswatini, Namibia na Zimbabwe, na kupata jina la East and Southern Africa Management Institute ESAMI. Bodi ya ESAMI inaundwa na makatibu wakuu wa utumishi wa kila nchi Mwanachama ambao huchagua mwenyekiti wa bodi ambaye kwa sasa ni Bwana Simon Masanga, raia wa Zimbabwe, mwenyekiti wa bodi ya ESAMI anayetuhumiwa kuzuia ukaguzi wa wizi wa dola 50,000 na kuungana na menejimenti ya utawala iliyopita kumpindua mkurugenzi mkuu wa ESAMI bila kufuata sheria za kazi na kuwazawadia vyeo wafanyakazi waliomtumia meseji za malalamiko. Hadi kufikia sasa, chuo cha kidiplomasia cha ESAMI kimetawaliwa na wakurugenzi watano kutoka Kenya, Zambia na Uganda. Mkurugenzi hupatikana miongoni mwa nchi wanachama kwa kupitia utaratibu shindani wa ajira. Profesa Bonard Mwape, raia wa Zambia, ndiye mkurugenzi aliyetawala kwa muda mrefu zaidi wa miaka 24 mfululizo, kinyume na mkataba ulioanzishwa na chuo cha ESAMI inayotaka kila mkurugenzi kutumikia vipindi viwili vya miaka mitano mitano. Lakini mizengwe katika kumpata Profesa Martin Lwanga, tofauti na utaratibu uliozoeleka, mizengwe ilianza na tangazo la mwezi Julai 2022 la nafasi ya mkurugenzi kwa kutaja sifa ya mtu kuwa asiye na miaka 60 na mwenye kiwango cha elimu ya MBA, kinyume na matakwa ya mkataba ya kuanzisha chuo. Tangazo hilo lililaumiwa na wafanyakazi wote kwa vile lililenga kumuondoa Mtanzania Profesa Dr. Luke Yona aliyekuwa anafikisha miaka 60 na kuonyesha tangazo hilo lilimlenga mwanamama Dr. Chengetai Magunje aliyekuwa na elimu ya MBA pamoja na umri wake kuwa chini ya miaka 60. Dr. Chengetai Magunje alikuwa mtu wa karibu na mkurugenzi Profesa Bonard Mwape. Baada ya malalamiko hayo, tangazo hilo lilibadilishwa na kufuta kigezo cha miaka 60 na elimu ya MBA, likaweka sharti mtu awe na profesa au daktari mwenye uzoefu wa miaka 10 katika utumishi. Kuitwa kwenye usaili, bodi ilipitisha majina matano ya wagombea wa kiti cha mkurugenzi, yani Director General, kutoka Tanzania, Kenya, Uganda na Malawi. Huyu ndiyo mfanyakazi wa ndani aliyefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro. Baada ya usaili, watu wawili walipenya na kuingia kwenye namba mbili za juu ambao ni Profesa Martin Lwanga, raia wa Uganda, Profesa Joseph Mumba, raia wa Malawi, mhadhiri pekee wa ESAMI aliyeingia katika kinyang'anyiro cha watu watano na aliyepigiwa chepuo na mkurugenzi aliyemaliza muda wake. Bodi ya ESAMI ilimtangaza Profesa Martin Lwanga kutoka Uganda kuwa mshindi wa nafasi ya mkurugenzi wa tano wa chuo cha kidiplomasia cha ESAMI Disemba 2022. Profesa Martin Lwanga aliripoti kazini mwezi Februari 2023 na kukabidhiwa ofisi ya kaimu caretaker. Mtangulizi wake Profesa Bonard Mwape hakufika kumkabidhi ofisi. Katika taarifa za kiuchunguzi zinaonyesha kwamba zinatakiwa hatua zaidi zichukuliwa ili kunusuru kinachoendelea katika chuo hicho, kwa sababu chuo hicho licha ya kwamba kinaunda nchi 10, lakini upendeleo umekuwa mkubwa hasa katika usimamizi. Lakini msimamizi wa chuo hicho ambaye ndiye awali alikuwa msimamizi wa chuo hicho alishamaliza muda wake, lakini bado anakiendesha chuo hicho kwa kupitia maelekezo, kwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho bado anamsikiliza na kufanya kila kitu chini yake. Na kwa sasa hakuna msimamizi wa chuo hicho, bali anayesimamia chuo hicho anakaimu nafasi, ikielezwa kwamba kuna tuhuma za Profesa Lwanga na tayari nchi ya Uganda wameshaanza kuhoji sababu za kuondolewa kwa Profesa Lwanga katika chuo hicho, ambaye amedumu kwa muda wa mwaka mmoja tu na alikuwa na lengo la kusimamia kwa weledi mkubwa chuo hicho. Hata hivyo, tulifuatilia zaidi na kufika chuoni hapo kuonana na uongozi uliopo, lakini hatukupata ushirikiano wowote kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, huku miongoni mwa viongozi wa eneo hilo walipotuona waandishi wa habari wakawa wanasema kwamba hakuna mwenye kutoa taarifa juu ya kinachoendelea, ila tuandike email kwa ajili ya kuomba appointment maalum ili kuzungumza na wahusika, lakini tukataka mawasiliano ili tuzungumze nao, lakini hatukupata ushirikiano wowote. Hivyo kuna haja sasa ya mamlaka zinazohusika ambazo zinaunda nchi hizo 10 kuweza kufuatilia ili kufahamu nini kilichopo nyuma ya pazia juu ya uendeshaji wa chuo hicho pamoja na fedha ambazo zinatafunwa kama mchwa katika chuo hicho cha ESAMI. Taarifa hizi zaidi utaendelea kuzifuatilia kupitia hapa.
Kusaga TV. Tia hapa Kusaga TV. Tia hapa Kusaga TV. Tia hapa.